Amekupa pesa, amekupa mikono, amekupa miguu, umeweza kufika hapa. Number 3, akusamehe dhambi zako zote, tena akuponye magonjwa yako yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari huu ni muhimu sana kwa sababu kuna dhambi hata ukianza kutubu moja kwa moja utakumbuka. Kwa hivyo utumie mstari wa Zaburi 103 mstari wa 3 uulize Mungu, nisamehe dhambi zangu zote. Ndipo sasa Daudi alijua huwezi kukumbuka dhambi ulifanya ukiwa mdogo, labda ulaaniwa. Hata leo kuanzia asubuhi ukianza kutubu kwa kila dhambi huwezi kukumbuka, lakini zile unakumbuka ni sawa, lakini kusema na kuomba unisamehe dhambi zangu zote, hiyo ina qualify, you get a credit. Hata zile dhambi umesahau, Mungu atakusamehe, kwa sababu there's a verse ambayo inasema kwamba ukiomba Mungu akusamehe dhambi zako zote, hata wengine kuhesabu ati umefanya dhambi, Mungu atakuondolea dhambi zako zote. Inawezekana Mungu akutolee dhambi zako zote, hata wengine hapo fikiria bado kuna dhambi, Mungu akikuondolea, amekuondolea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia anasema hapa kuhusu akuponye magonjwa yako yote. Unaweza kusema labda uombe kwa magonjwa tu ya kichwa, ya tumbo, lakini hapa mstari huu unakwambia kwamba usisahau kuomba Mungu akuponye kwa magonjwa yako yote. Dhambi zako zote akusamehe, pia akuponye kwa magonjwa yako yote. Yes, Mungu anaweza kuacha uwe mgonjwa, lakini bado atakupa nguvu za kutembea hapa Kisumu. Na yule ambaye ako hai anafisi, anaweza kutembea, hawezi. Kwa hivyo unaweza kuhisi Mungu anaweza kutendea mambo mbalimbali. Kuna watu ambao ni wagonjwa lakini walikuwa wagonjwa lakini wamemaliza mwaka huu, na kuna watu ambao hawako wagonjwa lakini wamekufa. Mnanielewa kweli?
Yes.
Kwa hiyo sasa ukiomba ya kwamba Mungu akuponye kwa magonjwa yako yote, hata yale huyafahamu, yeye atakuwezesha na utatembea kama mtu ambaye si mgonjwa, lakini wewe umegonjeka. Huwa naona mama mwingine anasema ndahalwara, mimi ni mgonjwa lakini Mungu amenipa nafasi, nimefika kanisani. Anashukuru Mungu, yeye ni mgonjwa, lakini Mungu amponye magonjwa yake yote. Na Mungu anasemaje kupitia kwa Daudi? Anasema aukomboe, anaokomboa uhai wako na kaburi. Ujue kaburi, wanaoenda ndani ya kaburi ni wale ambao wameangamia kabisa, lakini kuna jinsi Mungu anaweza kukomboa na kaburi. Atakomboa uhai wako na kaburi wakati wako kama haujafika, huwezi kuingia ndani ya kaburi. Atakomboa uhai wako. Watu watakufuata, hata watakukata sehemu fulani, watakukimbiza, lakini ataondoa uhai wako usiingie ndani ya kaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaburi hili la kawaida na kaburi pia la mbinguni. Unasikia kwamba tulikuwa watu wengi kwa basi, lakini tulipona tu watu wawili wawili. Mungu kila wakati umuombe akuondolee, akukomboe, akomboe uhai wako na kaburi. Kaburi, tunatembea na makaburi hata kuanzia saa hii kuna wale ambao wanakuombea mabaya, lakini tutaomba ya kwamba akomboe uhai wetu kutokana na makaburi. Tunaporudi wengine watatuombea mabaya. Kila siku kuna mtu anakuombea ukufe au mwachie kitu, lakini uombe Mungu ya kwamba aukomboe uhai wako kutokana na kaburi. Labda hapo muombi hivyo, lakini siku ya leo mjifunze kuomba Mungu aondoe mabaya na akomboe uhai wako. Uhai wako huwa unakombolewa kwa maombi ya kukombolewa. Kwa hivyo ombi la kutafuta uwe na uhai ni kukomboa uhai wako kutokana na kaburi. Alafu anasema kwamba akishafanya hivyo akuvike upendo na huruma.